Kuniondoshea dhiki hapo ninapokishika.
Karibu sana mtazamaji wa Africa TV, ikiwa ni siku nyingine na Sheikh alitufundisha hapa muadda ya Ramadhani. Sheikh, nimetamka vizuri, mbona cheka? Tukiwa tunamalizia malizia mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku zikiwa zinayoyoma, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie funga zetu ziweze kufanikiwa, lakini kubwa tuishi kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'an. Tunaleta haya na tumekuletea kipindi hiki kizuri cha Qur'ani na maisha. Lengo ni kuweza kuitengeneza jamii iliyokuwa bora na tuweze kupata kilichokuwa kizuri. Miongoni mwa watu ambao tunazungumzwa sana ni sisi vijana. Sehemu yoyote ambayo umeona kuna harakati pengine isiyokuwa nzuri ni sisi vijana. Lakini hata Uislamu, Mtume anasema na Muislamu shababi yule kijana ndiye anapendeza zaidi, na hata ibada zetu tunasisitizwa kuzifanya tukiwa vijana, ndo tuzidishe juhudi. Lakini changamoto za vijana bila shaka zipo, na tunaye hapa Sheikh Muharram Mwaita, jina langu naitwa Ayubu Mgema. Leo tutatazama wa vijana, ili kundi ambalo hivi sasa imekuwa ni sehemu ambayo pengine inaongelewa sana vibaya kutokana na yale ambayo yanaendelea katika baadhi ya maeneo, lakini kubwa Uislamu unamtambua kijana kama ni mtu mwenye thamani sana. Na mimi nisimalize maneno, tunaye hapa kama nilivyokuambia Sheikh Muharram, yeye ndio ambaye ataweza kutupitisha katika yale ambayo wewe ni kijana, basi hii ni sehemu nzuri ya kuweza kukaa kwa utulivu ili uweze kupata kilichokuwa bora. Sheikh, karibu sana Africa TV, hapa ni nyumbani kwako, lakini leo ni siku nyingine tena tumekutana katika kipindi kizuri cha Qur'ani na Maisha.
Asante.
Leo tunaangalia changamoto za vijana na mafundisho ya Qur'an. Karibu Sheikh, uwasalimie kisha moja kwa moja utuambie kijana katika Uislamu anatambulika kama ni mtu wa namna gani. Karibu Sheikh.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwa kusema kweli swala la kuzungumzia vijana, hii mada ni pana sana na ni mada muhimu sana katika zama zetu hizi za leo, na si zama zetu tu za leo. Vijana umuhimu wao ni tokea huko nyuma, kwa sababu hata ukiangalia mitume wengi wamepewa utume katika umri wa ujana.
Naam.
Lakini pia ukiangalia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba wake karibu wote walikuwa ni vijana, yaani watu wamezeekea kwenye Uislamu,
Sallallahu alaihi wasallam. Wameanza wakiwa vijana,
lakini wakati wanaingia kwenye Uislamu karibu wote ni vijana, miaka 30 na ngapi, miaka 20 na ngapi, mpaka miaka 10 na
yani ile damu ya moto
Kwa hiyo vijana ni nguzo muhimu sana kwa jamii yoyote ile, na jamii yoyote ile isipowashughulikia vijana wake, maana yake kwamba inajiweka katika mazingira ya kutoweka kabisa, na kutoweka inatoweka, kwa sababu watu wazima, japokuwa kufa ni kwa kila mtu, lakini mtu akishafikisha miaka 60 anaenda 62, 63, maana yake anaelekea kwenye kufa huyo.
haribikiwa. Kipenga kipo hapa.
Una time yote kitapulizwa mpira umeisha. Lakini vijana ndio wanaobeba majukumu. Kwa hiyo kuzizungumza changamoto za vijana na kuzitafutia ufumbuzi ni swala muhimu sana. Lakini sasa changamoto za vijana ziko za aina nyingi. Sasa sisi katika upande wa Qur'ani tutajikita sana katika zile changamoto za vijana katika masuala ya kiimani na kukaa sawasawa kwenye dini.
Naam.
Hizo nyingine wataambiwa na watu wengine, wataalamu wengine, na za uchumi, za nini, wanafanyaje.
Wataalamu hayo maswala. Naam.
Lakini sisi kwanza tunaangalia kijana amesimamaje kwenye dini yake, imani yake ikoje, yuko strong kiasi gani katika dini yake. Na sisi tunaamini kwamba kijana yoyote yule akiwa na imani nzuri na akawa amesimama vizuri kwenye imani yake, ndio yale yote tunayozungumza ya uaminifu, ya nini, ya nini, yote yale tutayapata. Lakini kama vijana bado wanapambana na changamoto katika imani zao na uthabiti wao kwenye dini, jua hapo hatuwezi kuwa na jamii iliyo bora.
Jamii ya kijana ambayo ilikamilika.
Naam, ukiangalia Waislamu si tunasoma Suratul Kahfi kila Ijumaa, yani kwa uchache, yani kila Ijumaa Muislamu anajitahidi kuisoma Suratul Kahfi.
Naam. Naam. Imesuniwa hivyo.
Sasa ukiangalia Suratul Kahfi, Suratul Kahfi kisa chake inazungumzia vijana.
Wale ni vijana, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Qur'an inasema wao ni vijana hawa ni vijana ambao walimuamini Mola wao na Allah akawaongezea imani, akawaongezea uongofu baada ya wao kujenga ule msingi wa imani.
Mm.
Sasa ni kwamba hapa tunaonyeshwa kwamba vijana wanatakiwa sana kuwa imara kwenye dini, kwa sababu vijana wasipokuwa imara kwenye dini, basi hiyo dini haiwezi kwenda. Lakini kwa lugha pana zaidi tunasema vijana wanatakiwa kuwa imara kwenye jamii yoyote. Jamii yoyote vijana wao wakiwa imara kwa imani zao na kwa uthabiti wao mbele ya Mola wao, vijana hao wataweza kutoa mchango mkubwa katika dini au katika jamii hiyo.
Mm. Mm.
Sasa ukiwaangalia Ashabul Kahfi walifikia kisa chao, hatuwezi kukieleza chote, lakini msingi wa kisa cha Ashabul Kahfi, vijana wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanataka kumwabudu Allah peke yake bila kumshirikisha na kitu. Jamii yao iliyowazunguka iko ovyo, ushirikina ndio umetawala na nini,
Mm. Mm. Uaminifu hakuna.
uaminifu hakuna. Wakaogopa wale vijana kubaki pale na imani yao ile, wasije wakafitinishwa na watu juu ya imani yao, wakatetereka katika imani. Wakaamua kukimbia, wakaenda kujificha kwenye pango kwa ajili ya kulinda imani yao, kwa ajili ya kulinda na kwa sababu, kwa nini waliondoka?
Mm.
Kwa sababu walikuwa hawana nguvu. Mtawala aliyokuwepo wakati huo si mtawala mzuri, angeweza kuwamaliza mara moja.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Sasa hili jambo, hii ni moja katika changamoto ambayo vijana sasa hivi wanakumbana nayo. Sasa hivi ukiangalia vijana tunavyoishi, sasa mimi pia kijana, vijana tunavyoishi katika maeneo yetu, yani kila unapoangalia mapambo ni ya masia, yani mapambo, yani masia yanapambwa
Ndio, mimi nakubali. Na ukiishi kidani ukidarueshi unaonekana wewe mshamba. Yaani ukiishi katika mazingira ya Uislamu unavyotaka.
kabisa, mazingira ya kiimani inakuwa Sasa basi, kwa mazingira haya, hii ni changamoto kubwa sana kwa vijana, kubwa. Na changamoto afadhali shekhe, ingekuwa changamoto ni ya Uislamu na ukafiri peke yake, kwamba kuna makafiri hawataki vijana wawe Waislamu, lakini bado pia kuna Waislamu ambao wana mwenendo mbovu, wanawafitinisha hawa vijana. Leo tulizungumza hapa kipindi fulani kuhusu mambo ya uganga huu wa ushirikina ulivyojaa. Vijana wengi wa Kiislamu wamejiingiza huko.
Ndio wanaongoza.
Sasa kijana wa Kiislamu hata akisema kwamba anaenda kusoma dini ili aiweze kuweka imani yake vizuri, huko anaenda kukutana na changamoto hiyo. Sasa kuna watu wanaitwa mashehe, kuna watu wanaitwa masharifu, kuna watu sio wanaitwa nini, lakini hawana Uislamu wala nini.
Naam.
Sasa kijana tunamweka katikati, huku ana changamoto ya ukafiri, huku ana changamoto ya khurafati na mambo yasiyokuwa ya maana katika dini.
Mm.
Kwa hiyo hii ni changamoto ya kwanza na kubwa kwa vijana katika masuala ya maisha, katika zile changamoto tunazoziangalia.
Mm. Sawa, Shekhe, wakati unazungumza kisa cha Ashabul Kahfi, vijana hawa ambao walielewa wakaamua wahame sehemu imani yao isitetereke. Nikaichukua mimi nikaiweka katika maisha yetu ya sasa, sababu ndio raha ya kujitathmini dunia ya sasa shekhe.
Ndio.
Kwa maana hiyo, wenzetu baada ya kuona changamoto zao hazitatuliwi na eneo walokuwepo, wao wamehama kwa ajili ya kwenda kutafuta maendeleo pengine. Sasa shekhe, kwa vijana wa sasa tuliokuwa nao, mambo mengi yanayotokea vijana sisi ndio tunaongoza.
Ndio.
Mathalan ikitokea vurugu, sisi vijana ndio vipaumbele shekhe. Maanake sisi vijana wa sasa hata kuielewa falsafa ya ujana wetu katika masuala ya maendeleo kama wenzetu wa Ashabul Kahfi bado hatuijui shekhe, kwa maana kuna sehemu viongozi ama tuseme wenye dhamana ya kuwasimamia vijana, kuna sehemu bado hawajasimama vizuri katika kutekeleza majukumu yao.
Sijui kama ni hivyo kweli, lakini kwa sababu hata hao wenyewe wanaosimamia vijana nao wamegubikwa na changamoto zao.
Mm.
Yaani hii dunia hasa katika upande wa dini na maadili. So dini inaenda na maadili pamoja.
Mm.
Kuna maneno ya Mtume anasema kwamba mwisho mwisho wa zama itakuja kutokea kwamba mtu atekeshikamana na dini yake ni sawa na mtu aliyeshika kaa la moto.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hivi mtu anaweza akashika kaa la moto akawa na utulivu?
Huwezi kuwa na utulivu.
Huwezi kuwa na utulivu. Ndiyo itakavyokuwa kushikamana na dini katika zama zetu hizi. Ndio maana tukaanza changamoto ya kwanza ni ya swala la kiimani na kimaadili na kushikamana na dini, kwamba hii ni changamoto kubwa sana sasa hivi. Sheikh Ayubu, wewe umesema mtu yeyote anaonekana sasa hivi anataka kunyooka kwenye dini yake, anaonekana mshamba, hajaendelea.
Huyo ni mshamba na utatengwa.
Yani lazima uonekane, na ndio maana utakuta vijana wengi pamoja na kuwa katika mazingira ya kidini, lakini bado wana mambo mengi ya hovyo, kwa sababu hizi changamoto zinazowazunguka.
Sahihi kabisa. Na huyu ndo tunaona ana afadhali, yani analewa lakini anaswali.
Au huyo ndo ana nafuu,
Sasa mtihani.
mara anafanya vurugu huku, mara huku, mara ameingiza aya kwenye vurugu zake huko za hovyo hovyo, mara ameingiza aya, ameingiza hadithi.
Na anashangiliwa na kijiji cha watu kwamba huyu ndio shekhe wetu. Yaani huyo ndo akikaa akichukua kijiji watu wote wanamuelewa.
Changamoto ya pili, changamoto ya matamanio na mwenendo mbovu ambao upo.
Naam.
Tunarudi kule kule kwenye imani, kinyume chake ni hii.
Hapo ndo kuna shughuli kwenye matamanio hapo shekhe, kwa vijana.
Ndio hayo matamanio sasa hivi yanapambwa, yanapigiwa debe, yanatangazwa, yanajengewa mazingira. Leo hii ukiangalia mavazi, Sheikh Ayubu, yani mavazi unayoona yote barabarani ni mavazi ya kutibua matamanio,
Kuamsha tu hisia za watu.
kuamsha. Kwa sababu yani ukibahatika bahati mbaya ukakutana na mwanamke njiani au kwenye gari au kwenye nini, lazima utakutana na vitu vya kutibua matamanio, lazima. Hata hao wanaovaa hijabu hawataki kuvaa hijabu kisheria,
Anaivaa tu ile mradi.
ili mradi tu mtu amevaa hijabu huku amejipara na malipstiki, mawanja, manini, ametia kope, amefanyaje,
Kucha hizi hapa.
kucha za dhahabu. Siku hizi kuna kucha,
Hamna, sio za dhahabu, plastiki tu shehe. Kucha za dhahabu azitoe wapi?
si ndio rangi ya dhahabu? Unaona kucha mpaka unachanganyikiwa yani.
Hatari sana hii dunia hii.
Sasa hii ni changamoto kwa vijana, changamoto kubwa sana, kwa sababu kwanza vijana wako katika umri wao wa ujana. Umri wenyewe tu ni changamoto kwao. Sasa alafu wanaongezewa. Sasa hivi ukishika simu ni mamiziki, na miziki yote ni matusi matupu.
Sasa kuna singeli imetoka mpya.
Halafu mimi nashangaa hawa wanaokagua miziki kwamba huu wa matusi unafungiwa, huu si wa matusi unaachwa. Sijui matusi kwao ni kitu gani wao.
Sijui ana define vipi? Yaani matusi maana yao kwao ni ipi?
Sijui.
Maana kuna nyimbo zinapigwa shekhe, ukiwa kwenye daladala umekaa na mzazi unaona aibu.
Lakini kuna hizo zinaachwa kwamba haya si matusi. Alafu kuna nyingine zinafungiwa. Sasa sema zile nyingine zimesema nini na hizi zinasema nini?
Hatari shekhe, hatari kubwa.
Sasa hiyo ni changamoto kubwa sana kwa vijana. Swala zima, na nafikiri kuna agenda ya makusudi ya kuitaka jamii iende hovyo hovyo. Ya makusudi, hii ni agenda makusudi. Kwa sababu mpaka zile nchi ambazo zilikuwa zinaonekana zimetulia, mambo haya sio rahisi kuyakuta. Sasa hivi kuna juhudi kubwa ya kuingizwa haya mambo kwa nguvu kubwa. Kuna tatizo gani?
Hata hilo ni swali la kujiuliza shekhe, tutarejea. Shekhe anauliza kuna tatizo gani? Maana kuna ajenda nyingi za ovyo zinapushiwa, zinasukumwa kwa nguvu. Lakini hapa mwathirika nani? Kijana. Kafara ni nani? Kijana. Yaani Allah atustiri kweli kweli. Twende mapumziko, tukirejea hapa tutamalizia. Natazama changamoto za vijana kwa mujibu wa mafundisho, na shekhe hapa anajaribu kutokea zile changamoto ambazo kwenye upande wetu sisi Waislamu tunatakiwa tuzitazame kwa jicho la tatu. Tutarejea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Qur'ani na Maisha, na leo tunawatazama vijana. Kwa dunia tuliokuwa nayo hii, nilipata kusema pale awali wakati nafungua, ukikutana na vurugu 90% ya watendaji basi ni vijana. Na kila mwenye ajenda yake. Shekhe, uliuliza swali kuna ajenda gani? Wanasukumia kwa vijana. Yaani vijana imeonekana ni watu fulani wanasukumiwa pap, afu kuna watu wanakaa nyuma wanawatazama tu namna ambavyo wanaenda. Ndio changamoto.
Changamoto hapo kwenye vijana, Sheikh, kuna changamoto nyingi. Moja katika changamoto zinazoumiza vijana ni umma kutokuwa na mipango madhubuti kwa ajili ya vijana.
Sasa hapo shekhe ndo kama kuna kijana hapo sasa yale yote hapo umemkosha.
Umma wa Kiislamu kutokuwa na mipango madhubuti kwa ajili ya vijana wao. Hii dunia ni dunia ya maslahi. Kila mtu anahangaikia maslahi yake, Na katika hayo maslahi yake anatengeneza mipango, anatengeneza mikakati, anatengeneza kila kinachohitajika kutengenezwa kwa ajili ya kufikia malengo yake. Na ukishangaa hayo malengo yake anaowahitaji ili afike kwenye malengo yake ni hawa vijana.
Na ndo daraja hilo.
Sasa kama wewe vijana wako hujawatengenezea mpango ambao utawaepusha na mipango ya wale watu, wataingia kwenye mipango hii. Sawa? Nikupe mfano, mifano ya hapa Tanzania, tuitaje tu waziwazi. Leo kuna kitu kinaitwa Bongo Star Search. Kina mwaka si wangapi? Miaka mingi sana imeanza.
Maarufu sana alafu. Maarufu sana.
Sawa? Hawa watu wana mipango yao. Hawa watu wenye kitu hiki wana mipango yao.
Kuibua vipaji kimoja hapo.
Hiyo kuibua vipaji ni nembo tu zinawekwa. Lakini wewe unaibua kipaji alafu wewe unapata nini?
Nani anapata nini?
Wewe unaibua.
Kuna mfulusi inaingia.
Sasa ndio hicho, hilo ndio lengo lako. Lakini hii kumuibua huyu mwenye kipaji, hiyo ni njia ya kufikia kwenye lengo lako.
Nakuelewa.
Sawa? Sasa hawa watu wanatengeneza mipango madhubuti kabisa ya kisomi ili wafikie kwenye malengo yao. Walengwa ni kina nani au daraja ni kina nani? Ni vijana. Sasa huyu kijana wa Kiislamu ambaye msikitini kwake, mtaani kwake hakuna mpango unaomhusu yeye, utakuja kumkuta ameingia huku. Sasa wewe kumpangia mipango, kuna watu wengine wamempangia mipango,
Maana hujamuandaa, hujamwekea utaratibu.
hujamwekea, hujamchongea njia. Huyu kijana anataka njia apite. Na sikiliza, binadamu yote katika hii dunia anahitaji maendeleo. Sasa mtengeneze kijana wa Kiislamu ayatake maendeleo kwenye mstari ulionyooka, lakini lazima muonyeshe kwamba kuna maendeleo. Sawa? Lakini kama hatuna mipango ya kuwatengenezea hawa vijana kwenda kwenye maendeleo yao, wataingia kwenye mipango ya hovyo ambayo wamedanganywa kwamba kuna maendeleo yao. Afa atakuja msikitini kuswali, lakini huko atakwenda kwenye mipango ya hawa watu. Sasa hii mipango hii ikishanoga, na huo msikiti pia atauona kwamba hauna maana.
Unampotezea muda.
Kesho mnakuja kulalamika, vijana siku hizi alikuwepo msikitini huyu alikuwa msikitini. Kwani vijana wangapi wanazungumza kwamba wameanza kuimba muziki wakiwa madrasa, ndiko walikozoea, walikuwa wakiimba kasida.
Shekhe wengi kwa mfano umetoa mfano halisi, mimi sitotaja majina tu. Mimi siwezi kufuata. Wapo watangazaji wengi wa Kiislamu ambao walikuwa wanafanya vizuri kwenye redio za Kiislamu miaka hiyo. Hivi sasa wapo ni vijana, wapo kwenye redio ambazo zinatangaza kamari, zinahamasisha ngono, zinatangaza ulevi.
Ndio.
Kwa maana shekhe, naunga hoja, sisi Waislamu tumeshindwa kuwatumia, kuwekea mipango mizuri, waendelee kuwa watangazaji bora.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yani mfano zimekufa.
Kwa sababu redio zenyewe ziko wapi?
Ndio hiko ambacho shekhe ulikuwa unakisema, ndio hiko ambacho ulikuwa unakisema. Sasa pengine shekhe, tuwasaidie hawa, pengine umeongeza changamoto tatu tu, kichwa tayari kinaniuma, sitaki hata uendelee, kuna nyingine hizo. Pengine sasa shekhe, huyu kijana ambaye pamoja na changamoto zote hizo anazokutana nazo, lakini akaamua kusimamia msimamo wake, endelea kuswali, mambo yote ya khairati anayafanya.
Ndio.
Kijana huyu shekhe anatutazama, pengine anatusikia, pengine anatamani asikie neno kutoka kwako la kumfariji. Malipo yake yakoje, hususan kwa kijana ambaye ameshikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu pamoja na mitihani yote, kudharauliwa, ujana wake watu wanamuita mshamba mtaani, anatutazama hivi sasa shekhe.
Siku zote kwenye mafundisho yetu sisi tunaambiwa kwamba yoyote anayeacha jambo kwa ajili ya Allah, Allah humpa badala nzuri kuliko hicho alichokiacha. Hili fundisho ni fundisho moja kubwa na la maana sana kwa Waislamu wote, lakini hasa kwa vijana wetu, kwa sababu tunapozungumza kwamba umma umekosa mipango ya kuandalia vijana, hii si hoja kwa kijana mwenyewe kusema kwamba kwa sababu umma umeshindwa basi pote ambalo tutakwenda kukutana kwa Mungu, atakwenda kukutana na balaa, kwa sababu kuna hao ana majukumu yao na yeye ana majukumu yake.
Tayib, tayib.
Kwa hiyo sio kwamba kijana ajilegeze. Kwa hiyo ndio tunakuja kwenye swali lako, kijana na yeye, kijana wa Kiislamu anatakiwa ajitambue kwamba yeye ni Muislamu, anatakiwa apambane na hizi changamoto, Asikubali kupelekwa sehemu zisizofaa. Na kwa kuacha kwake haya ambayo yanaonekana ni mazuri, ambayo yeye anahisi yatamletea maendeleo, kuyaacha kwake kwa ajili ya Allah, Allah atamfungulia milango mingine hata kama jamii yake haijampangia mipango.
Manake kule kuiacha tu Allah mwenyewe ana mpango na yeye.
Naam, Mwenyezi Mungu atampa mpango.
Sawa, kwa kumalizia shekhe, nasaha zako. Tunao vijana hapa karibuni nchini yetu Tanzania kuna mambo mengi yametokea, lakini waathirika wakubwa kama ulivyosema ni vijana. Kwa kumalizia shekhe, kijana ambaye anatutazama kuhusiana na ujana wake sasa ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amemchagua, pengine hatuna uhakika kufika hiyo miaka 60 kama ambavyo Mtume ametuambia umri wake ni baina 60 na 70. Pengine kwa dunia tuliokuwa nayo shekhe, hatuna uhakika kufika hivi. Tafadhali hebu zungumza na hao vijana ambao wanatazama. Gen Z, unawajua Gen Z hiyo shekhe, ndio jina lao jipya wanaitwa hao vijana.
Mimi nafikiri sitakuwa na maneno mengi, isipokuwa tu tuwakumbushe vijana kwamba yoyote anayekushawishi kwenye mipango fulani au kufanya jambo fulani hakushawishi kwa maslahi yako. Ili jambo lazima tulifahamu. Yoyote anayekushawishi ufanye jambo hakushawishi ufanye hilo jambo kwa maslahi yako wewe, bali kwa maslahi yake yeye. Na mifano tunayo, hizi vurugu za juzi, vijana wengi ndio ambao wamekufa.
Sahihi shekhe.
Wale waliopanga na kuchochea wapo mpaka leo bado wanaendelea kuzungumza, wanatafuta mipango mingine, wanahisi kule wamefeli, sasa wanatafuta mipango mingine, lakini mipango mingine nani ataitekeleza?
Na maisha yao mazuri vijana.
Vijana. Kuna mmoja aliyeandika upumbavu siku moja tumeona kwenye mitandao, anasema maandamano yamefeli kwa sababu ya unafiki na uoga wa Waislamu.
Kama sisi Waislamu ni wanafiki na waoga.
Aiwa, maana yake hapo ni kwamba vijana wa Kiislamu walitakiwa watumike kwa ajili ya maslahi ya watu. Kama kuna haki, vijana wa Kiislamu, tengenezeni mpango wenu wa kudai haki zenu, msiingie kwenye mipango ya watu. Kama mna jambo lolote mnataka kwa nchi yenu, kwa serikali yenu, kwa umma wenu, kwa mashehe zenu, tengenezeni mpango mzuri wa kwenda kudai hayo mnayoyataka, sio kutumiwa na mtu kwa maslahi yake.
Shukrani sana Shekhe. Mimi na kuna msemo mmoja wa Samahtu Mufti Sheikh Abubakar bin Ali bwana Mufti wa Tanzania, anasema nimependa sana kauli mbiu yao, jitambue, badilika, acha mazoea. Ni miongoni mwa msemo mzuri ambao mimi kila siku na utathmini.
Naam.
Kwa hiyo kijana hapo ulipo, basi jitambue, alafu badilika, tusiishi kimazoea, tuishi kwa utaratibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza. Na Shekhe hapa ameongelea mifano mitatu tu ambayo ni changamoto ameziona, ambazo kuzitafakari ndio angamio la vijana wengi wa kizazi hiki ambacho tulichokuwa nacho sasa. Mimi naitwa Ayubu Mgema, tukutane tena muda na wakati kama huu. Hii ni Qur'an na Maisha, kuna mengi mazuri yanakuja, usiondoke. Endelea kutazama Africa TV, mwongozo wa maisha.
Ni kitabu chenye haki, huipati ndani shaka, huniondoshea dhiki hapo ninapokishika, hunija.